Kwa hiyo niwapongeze sana watu mliosoma hapa Majengo na mkaona kwamba mnayo sababu ya kuchangia maendeleo ya shule hii kwa sababu mmeiona iko katika hali mbaya. Mimi kama sehemu ya jamii, lakini pia kama kiongozi, nimeshapita maeneo mengi. Kila mtu ana namna yake ya kuguswa. Mwingine anaweza kukuta eneo kama hivi lina changamoto, yeye ndo anapiga picha kuonyesha namna ambavyo hakuna jambo lolote linafanyika. Wako na yeye ni aina yake ya mwanadamu. Yaani anataka apite mahali kama panahitaji pengine karavati, yeye atapiga picha kuonesha kwamba hapa kuna mtu hajafanya kazi yake, kwa hiyo karavati hakuna. Mwingine atapita pale pale na atagundua panahitajika kuweka karavati ili watu wapite vizuri. Yeye atachukua picha na yeye ataenda kuzungumza na watu, jamani, pale panahitaji karavati. Kwa hiyo watu, binadamu wote tunao kwenye jamii. Sasa ndugu zangu mlioleta wazo hili ni jambo jema sana. Na ni kwa sababu mtu mmoja hawezi kufanya mambo yote. Hawezi kufanya mambo yote. Lakini mkiungana pamoja ni kama hivyo ambavyo ndugu zetu walioko Dar es Salaam, walioko maeneo mbalimbali wanaweza kuchangia watoto wa hapa wakasoma vizuri. Na yumkini hapa wametajwa watu ambao wameshashika nyadhifa mbalimbali. Nani alijua kwamba pengine wakati anasoma hapa Profesa Mark Mwandosya angekuja kuwa mtu mkubwa nchi hii? Ama wakati anasoma Jaji Atuganile Ngwala, yani wakati anafundishwa yuko la kwanza pale, nani alijua atakuja kuwa nani? Sasa mchango wako wewe kama mwanadamu, unaposikia taarifa kama hizi unajisikia vizuri. Hapa wengine wametaja kwamba walimaliza hapa shuleni kabla hata mimi, pamoja na utu uzima wangu nilikuwa sijazaliwa bado. Lakini sasa unaona kwamba wanakumbuka kwamba ni muhimu kurudi hapa. Inawezekana kabisa sasa hivi kwa umri wao hakuna mtoto wao anayesoma na wala wajukuu zao pengine hata hawako hapa, lakini wamegundua kwamba hapa wako watoto ambao wanasoma, na hawa watoto yumkini wao watakuja kufurahi kwamba huyu mtoto alimaliza shule mwaka gani, pale nishatoa mchango wangu wa kujenga choo. Kwa hiyo lazima na mimi nimechangia katika huyu mtoto kuwa katika hali alionayo. Na ndivyo ambavyo watu wote tunatamani tunapoyasikia mambo kama haya kujifunza na kuchukua hatua. Kujifunza na kuchukua hatua. Na unachukua hatua sio kwamba una vitu vingi sana vya kutoa, na si kwamba unakuwa umemaliza matatizo yako binafsi. Usiseme mimi mwenyewe sina nyumba, sasa nitachangiaje choo cha shule? Mimi mwenyewe sina nyumba, nitaendaje kukarabati shule? Shule ni ya jamii, nyumba ni ya kwako peke yako. Nyumba ni ya kwako peke yako. Kwa hiyo usifike mahali unasema matatizo yangu sijamaliza. Yale unayoyafanya ya jamii ni ya watu wengi. Ya kwako mwenyewe we fanya tu taratibu, lakini kule usiache kuchangia. Na utaratibu ulivyo ni kwamba pale zinapotoka pesa ndipo zinapoingia. Sasa watu wengine wanaweza kuwa wanapata wivu, watu wanapata mafanikio, lakini kumbe wewe hutaki kutoa. Sasa zitaingiaje nyingine na pale pamejaa? Kwa hiyo ndugu zangu niwapongeze sana na nawashukuru sana kwamba hapa vyombo vya habari vipo, na nitatoa mifano michache ambayo viongozi wamekumbuka walikotoka na ni jambo jema. Wote tuliona kwenye taarifa ya habari kipindi fulani, Mheshimiwa Rais alienda kwenye shule ya sekondari aliyosoma, akaangalia kitanda chake pale, pengine sio kile kile, lakini sehemu aliyokuwa analala, dirisha limepasuka na vitu kama hivyo, na akawa anakumbuka namna ambavyo alikuwa anafanya vurugu pale. Sasa mambo kama yale sisi tunajifunza nini? Kwa sababu sio kwamba habari inapotoka inatoka ili na mwingine unapoisikia ujifunze kitu kutoka hapo. Na mimi naamini kwamba tulioangalia taarifa habari wakati ule, rais kama ameweza kukumbuka kule alikoenda, mimi na wewe tunafanya nini? Na siku hizi mitandao ya kijamii inatumika kwa ajili ya mambo mengi, lakini jambo la heri kama hili la watu kukusanyika pamoja kwenye mtandao ili walete maendeleo ni jambo la heri sana. Kwa hivyo mimi Ninawapongeza sana. Na hata sisi kwa mfano tuko hapa tunazungumza, watu wametajataja Loleza, ni kweli, lakini shule za sekondari ziko nyingi, na mimi binafsi ningependa sana nizifikie zote, lakini lazima nianzie Loleza. Ningependa nizifikie zote, lakini lazima nianzie Loleza. Kwa hivyo na sisi katika huo mchango kwa ajili ya kukarabati hicho choo, pia tutachangia vifaa vya gharama ya shilingi milioni 2.
Shukrani sana mheshimiwa. Hapo hapo umewaka.
Ukweli ni kwamba hivi sasa mazingira ni hatarishi. Sisi tumeingia kwenye vile vyoo kwa heshima ya binadamu, vile vyoo kusema kweli havifai. Bahati mbaya sana watoto wa shule wa vidudu nursery school wamekuwa wanashare vyoo na watoto wakubwa. Sasa ni jambo ambalo si sahihi sana. Nadhani pia mnaona mazingira ya shule, fence hakuna, wapita njia wanapita wanajisaidia kwenye vyoo vya shule. Mwisho wa siku inakuwa sasa sio shule tena. Kwa hiyo tukasema kwamba tutafutane, tutengeneze WhatsApp group, tuwahusishe wadau wote, chochote kidogo tulichopata tukirudisha hapa shuleni kwa faida ya wajukuu zetu na watoto zetu. Kwa uchache wetu tumeweza kupata pesa kidogo, tumeraise kama milioni 3, na tulidhani kwamba tuanze moja kwa moja na ukarabati. Tulifanya timing ya kwamba watoto wanafunga shule tarehe 7 Disemba, tukasema na sisi siku hiyo tuanze ukarabati. Tumehakikisha kwamba maji taka tumeyasomba yote na mafundi wako busy wanafanya kazi. Kitu tulichofanya katika risala ya mwalimu amejaribu kuelezea wadau, viongozi mbalimbali ambao wako madarakani na wengine wastaafu waliopita hapa, au wote sisi tumewatafuta na tumewaandikia barua pamoja na akiwepo pia ndugu yetu mwana maendeleo dada yetu Dkt. Tulia. Tumeandika barua, tumekwenda mpaka Dodoma, tumeipeleka ofisini kwake, barua imefika. Tumeenda kwa bwana Mheshimiwa Mwakyembe, Mary Mwanjelwa Dodoma, wote barua zimefika. Viongozi wote, majaji hao ambao wamezungumziwa hapa, tumewafuata ofisini kwao na barua tumewapa na wamezipata. Lakini nia ni kwamba tunataka shule ya Majengo iwe ya mfano. Watoto zetu, wajukuu zetu wanaoishi huku waishi katika shule ambazo zitakuwa safi, wapate angalau hata chakula kidogo. Tumeambiwa hapo kwamba kuna watoto wanaishi na mababu mabibi, wengine wazazi hawana. Sasa ni vizuri watoto kama wanakuwa na njaa kweli kimasomo hawatafika mbali. Lazima tujitahidi wapate angalau hata uji kidogo, kipande cha muhogo, tusaidiane. Na hii kusaidiana, tusaidiane na nyie wote, wadau wote, wakazi wa Mbeya, Majengo, Sokomatora, maana sisi ndio wenyewe sasa. Tutasaidiana kuhakikisha kwamba ndugu zetu wanakuwa na maisha bora. Tunategemea ukarabati wa vyoo. Mwanzo kabisa ilikuwa ujenzi wa vyoo vipya. Gharama zilikuwa milioni 30. Tuliona hatutaweza. Kwa hiyo tukazungumza na mkurugenzi wa jiji, tukaona bora tufanyie ukarabati. Na ukarabati kurudisha vyoo vya kisasa. Vyoo ambavyo vitakuwa safi kwa maana ya miundombinu, mabomba ya maji safi, tiles, floor, wall tiles za chini zile, turudishe mabati mazuri, kila kitu. Itafika kama milioni 10. Na mafundi ni hapa Mbeya, ni watoto zenu, ndugu zetu. Vifaa tunanunua hapa Mbeya. Sisi Dar es Salaam kazi yetu ni kutuma pesa Mbeya na kununua vifaa. Kwa hiyo tukasema kwamba tuombe ushirikiano wa sisi wananchi wote, lakini pia tumuombe dada yetu Mheshimiwa Naibu Spika. Yeye anafahamiana na watu wengi na nimefurahi sana amesikia majaji hapa. Yeye mwanasheria. Kwa hiyo majaji ni watu ambao wako katika taaluma yake, na ukizungumza nao barua wamezipata. Aseme hata mmoja hajapata barua, hapana. Mimi shahidi. Barua wote wamezipata. Tunachoomba ni kwamba watusaidie, tushirikiane ili tuweze kufanya shughuli yetu iwe ya kisasa.
Wazazi wangu nimekuwa, mnipeleke St. Marcus, mwanenu.
Tambua, mnipeleke.
Uongozi wa shule za St. Marcus unatangaza nafasi za masomo kuanzia nursery, primary na sekondari
kwa mwaka 2019.
Shule za St. Marcus zipo jijini Mbeya, eneo la Iwambi. Shule za St. Marcus zinafanya vizuri sana kitaaluma. Kwa mitihani ya taifa ya NECTA kidato cha 4, St. Marcus imeshika nafasi ya 10 kati ya shule 1439 kitaifa kwa ufaulu wa Division 1 na Division 2, na hakuna Division 3. Fomu zinapatikana shuleni Bitman Shop Soweto Mbeya, Iringa Kalenga Hotel, Dodoma Hotel, Dar es Salaam Mlimani City, Tausi Fashion na Msimbazi Center.